La takhfa alayhi khafiya, hakuna chochote jambo lolote ambalo linaweza kujificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anakuwa chumbani peke yake, anadhani haonekani, hakuna mtu anayemuona. Kama kisa cha mtumwa mmoja, kijakazi mmoja alikuwa anachunga mbuzi na kondoo, mbuzi au kondoo za saidi wake. Akiwa katika usiku yuko peke yake huko, usiku yuko peke yake, hakuna mtu yeyote. Akaja mtu mmoja akamwambia, akamshawishi afanye naye vitendo vichafu vya zinaa. Yule binti kijakazi akakataa, akasema haiwezekani. Huyo akasema bwana, acha tufanye na kadha na kadha, hakuna anayetuona. Huyo akasema hakuna anayetuona isipokuwa nyota. Yule binti akamuuliza, wa aina mukawkibuha, na yuko wapi yule ambaye ameziumba nyota na anaziendesha, yuko wapi? Kama unasema kwamba nyota tu peke yake ndio zinatuona, je, yule ambaye anaziendesha nyota, aliyeziumba nyota yuko wapi? Unasema kwamba la yarana illa alkawakib au la tarana illa alkawakib, hakuna kinachotuona isipokuwa nyota. Na yule akamuuliza wa aina mukawkibuha, nina yuko wapi aliyeziumba, yuko wapi anayeziendesha hizo nyota mpaka zinawaka, baadaye zinakuja kupotea kwa sababu ya mwanga wa jua au wa maila dhalik, yuko wapi huyo? Na hii inatupa ishara kwamba Allah anatuona. Lakini sasa malengo ya kusema hivi ni kwamba tuwafuatilie watoto wetu, bali hata wake zetu. Kuna baadhi ya sehemu wanaingia kunakuwa sio kwema, sio kuzuri. Unakuta mtoto sasa ashajifunza mambo ambayo hayafai. Inawezekana una mtoto, kumbe mtoto wako sasa ana vitendo mingine ambavyo hata vya kaumu Lut, kwa sababu humfuatilii kwenye simu, humfuatilii na uwasiliana nao. Mtoto ni Alshabab. Mwishoni unakuja kuwatadharisha, wanangu, kuna kadha na kadha. Hapo ndo Alshabab sasa wana nguvu kidogo, kama ilivyokuwa kabla yake kidogo. Huko Kenya kuna Abdirogo anapiga kelele zake huko, watu wanamsikiliza. Huko kuna Abu Ismail anapiga kelele zake, kuna wale watu wanamsikiliza. Na sehemu nyingine kuna watu wengine wanapiga kelele zao wanasikilizwa. Na mwanao anakuwa katika wale ambao wanawasikiliza wale. Unamwambia mwanangu, hawa hawafai. Anaenda kumwambia wale, wanampa fatwa kwamba yule baba yako ni kafiri, nenda kamchinje. Ananoa panga, unadhani anaenda kukata miti na kupasua kuni, kumbe anakuja kukuchinja, anakuja na kuchinja. Sasa tuangalie sana mashule tunayowapeleka watoto. Kama itakuwa inashindikana, vile vitabu vile, mtu amwambie mtoto wake kwamba hicho kitabu kama kinafundisha hicho, watoto wasivisome hivyo vitabu, wasivisome kabisa vile vitabu ambavyo ile mitaala ya dini ina matatizo makubwa. Vishike vile vitabu visome, utawakuta kina Sayyid Qutb, utawakuta kina Hasan al-Banna. Hasan al-Banna alikuwa ni sufi. Utawakuta hawa akina Zainab, akina Al-Maudud, akina nani, hawa makujo ya Ikhwan Muslimin ndio wamo, ndio wanachuoni. Sikwambii ukiingia katika mambo ya historia huko, ukisoma kitabu kwenye mambo ya historia huko huko ndo kuna tabu. Kwa hiyo hili swala tuliangalie, tuangalie watoto wetu. Kullukum ra'in, nyote ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa kuhusiana na wale ambao anawachunga. Kwa hiyo wale huwa wanakufundisha wale ambao wanawakhalifu. Ukiwakhalifu wale Ikhwan Muslimin.